Ramadhani Cup Bonanza 2022 katika uwanja wa shule ya msingi Kimamba, tumepata bahati ama fursa ya kutembelewa na mmoja ya mapresenta wakubwa sana ndani ya mkoa huu wa Morogoro, hata pia katika nchi yetu hii ya Tanzania, na si mwingine ni Fadhili Omari Sizia ama SizyaSports. Mambo vipi?
Ya, alhamdulillah, salama kabisa.
Kwema kabisa.
Ya,
Hebu tuambie michuano umeionaje?
kwanza mimi niwape hongera sana kwa namna ambavyo mmeihost hii michuano, lakini idea, lakini nikupe hongera pia wewe pamoja na timu yako kwa kazi ambazo mmekuwa mkizifanya. By the way, kwa mechi ya leo ilikuwa mechi nzuri sana. Mimi nilifika hapa mechi ya kwanza niliona ilikuwa ni Madoto alicheza na Kalamunzu. Yeah, ilikuwa ni mechi fulani hivi, sio ya upande mmoja, lakini wengine walikuwa wanacheza vizuri, yani kwa maana kwamba tucheze mpira, lakini wengine walikuwa wameamua kuwekeza zaidi kwenye effort, kwa maana at least tufanye kazi kazi, unaona. Nimeona leo tofauti kwa maana timu zote mbili zilikuwa zimejaribu kubalance. Hawa Kimamba Ranger walikuwa wanacheza mpira and then Watagwan na wenyewe pia walikuwa wanacheza mpira, kwa maana ulikuwa unaona watu wanapossess, wanatengeneza nafasi. Kilichowahukumu Ranger pengine inawezekana lile jina lao kubwa, kwa sababu nilikuwa naona nguvu ambayo walikuwa wanaifanya Watagwan, sisi tunacheza tupate matokeo. Backline unaona inafanya kazi yake, eneo la kiungo unaona inafanya kazi yake, striking force unaona pia inafanya kazi yake, goalkeeper pia amefanya saves nyingi sana. Kwa hiyo wao walikuwa wanacheza tupambane, kila mmoja atimize majukumu yake, kitu ambacho kilikuwa tofauti kwa upande wa timu ya Kimamba Rangers. Walikuwa na mapungufu mengi, eneo la goalkeeping limeruhusu magoli mengine, mfano goli la tatu I think lilikuwa ni goli ambalo kama mlinda mlango alikuwa makini alikuwa anaweza kusave hiyo. The same na eneo la ulinzi. Wakati fulani backline ilikuwa haina maelewano, ilikuwa inawapa nafasi sana Watagwan kuweza kufanya vizuri. Eneo la kiungo, yani Kimamba Rangers waliingia kwenye huu mchezo ni kama walikuwa na fikra moja, tucheze mpira tushinde basi, bila kujua wapi, yes, bila kuheshimu tuna udhaifu wapi, tunaweza tukaongeza nguvu wapi.
Kumheshimu mpinzani.
Yes, imehukumu, lakini footwork yao mimi nimeipenda ya Kimamba Rangers, kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja una enjoy kumtazama. Nimeenjoy kumtazama. Kuna dogo mmoja alikuwa anacheza wingi ya kulia, yeah, alikuwa anacheza vizuri, umbo lake na performance yake ni tofauti.
Hasani kijana.
The same na Harun, it's obviously amekuwa maarufu hapa. Yes, kuna backline pia wa katikati, kuna mmoja alianza tangu kipindi cha kwanza. Alikuwa anacheza vizuri, yani alikuwa anaweza kumove na mpira, lakini yani huo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja hautoshi kuifanya teamwork ya timu kuweza kuvuna matokeo ya ushindi. Kwa hiyo I think hicho ndio kimewahukumu zaidi timu ya Kimamba Rangers.
Vipaji ambavyo umeviona mchezo wa kwanza na mchezo wa pili, unavizungumzaje ndani ya ukanda huu wa wilaya ya Kilosa?
Performance ni kubwa. Yani vipaji ni vikubwa sana. Ukiona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ndio maana nimetaja mfano kwa Kimamba Rangers. Hawa Kalamunzu wanacheza vizuri. Niliona mechi yao ambayo walicheza na Madoto. Wana teamwork nzuri. Yani wametrain vizuri, wanaweza kuhimili game, yani game yoyote wanaweza kuicheza. Yeah. Kwa hawa Watagwan wana performance nzuri pia, lakini kuna utofauti fulani ambao upo. Kimamba Rangers wale Kalamunzu wametulia sana. Hawa Watagwan kuna wakati wana madhaifu mengi, wana individual makosa binafsi mengi. Na ndio maana utaona wameruhusu shambulizi moja ambalo lilitokea pia hata mkwaju wa penalty. Bahati mbaya Kimamba Rangers, yes, walikosa. Naiona hiyo tofauti. Lakini na enjoy kuona baadhi ya wachezaji ambao wanatimiza majukumu yao. Yani let's say unaona goalkeeper anatimiza majukumu yake. Ukiona eneo la backline ya kati pale, mmoja anaweza kuwa hayuko vizuri, lakini mwenzake ndio ana clear yote haya. The same na walinzi wa pembeni. Yani wamejitengeneza kwamba eneo la goalkeeper tuko vizuri, ulinzi wa kati let's say kwenye backline mmoja yuko vizuri, kwenye eneo la kiungo kuna mmoja yuko vizuri, eneo la ushambuliaji pia kuna mmoja yuko vizuri. Hiyo ndio tofauti yake. Kwa hiyo ukiweza kudhibiti hiyo nguvu ambayo wako nayo hao Watagwan, ni ngumu sana kuweza kuwafunga. The same na kiungo mmoja nilimuona mrefu hivyo, amevaa jezi namba 10. Alikuwa anacheza vizuri sana pia kwa Watagwan. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana.
Yeah, shukran.
Huyo ni Fadhili Omari Sizia ama SizyaSports ambaye yeye amepata nafasi ama bahati ya kututembelea hapa Kimamba na kuangalia mbungi ambazo zinapigwa hapa. Mimi ni Cosmas Dos Santos.